Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, upendo ni nini? Kwa wengine ni hisia za kuvutiwa, kujali, kuaminiana na kuwa karibu. Kwa wapenzi ni ujumbe wa asubuhi, simu za usiku, zawadi, ahadi ya kwamba nitakuwa na wewe hata milele. Lakini ni rahisi kumpenda anayekupenda. Vipi anayekuumiza? Mtu unayemwamini akikusaliti au unayempenda akakuchukia, bado unaweza kumpenda? Hapo tunagundua kuwa mara nyingi kile tunachokiita upendo kina mipaka. Na kuna jambo la kushangaza zaidi. Unaweza kuwa na lugha, unabii, maarifa, imani kubwa, ukatoa mali zako kuwapa maskini, hata kujitoa mwenyewe, lakini ukawa bado hauna upendo. Jambo hili linaibua maswali. Hivi inawezekana vipi mtu akatoa mali zake, akatoa kila kitu chake kwa ajili ya maskini, lakini bado akawa hana upendo? Mtu anawezaje kutoa mwili wake uungue, lakini bado akawa hana upendo? Kwa sababu tendo zuri si lazima litokane na moyo wa upendo. Unaweza kutoa ili usifiwe, kuhubiri ili ujulikane, kutumia karama ili ujione bora. Kwa hiyo swali si tu umefanya nini, bali umefanya kwa moyo gani? Upendo wa kweli huvumilia, hufanya wema, hauna wivu, haujivuni, hautafuti mambo yake, hauhesabu mabaya. Na huo ndio upendo ambao Yesu alituonyesha. Alisalitiwa lakini hakulipiza, alikataliwa lakini hakuchukia, aliteswa lakini aliwaombea msamaha wote waliomuumiza. Ndiyo maana akasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi. Si kwa kiwango tunachohisi, bali kama alivyotupenda yeye. Na Yohana anatupa kipimo cha upendo huo. Mtu akisema anampenda Mungu naye anamchukia ndugu yake ni mwongo. Hebu fikiria, unawezaje kumpenda Mungu usiyemwona, lakini ukamchukia mwanadamu unayemwona? Labda upendo wetu kwa Mungu hauonekani tu tunapoinua mikono juu kanisani. Unaonekana pia tunapomsamehe aliyetuudhi, kumsaidia anayehitaji na kumtendea mema hata asiyetutendea mema. Kwa hiyo kabla hujajiuliza nina karama gani, jiulize swali hili: nina upendo kiasi gani? Kwa sababu karama zitapita, maarifa yatafikia mwisho, imani itageuka kuwa kuona, tumaini litatimia, lakini upendo hautakoma. Ndio maana Biblia inasema imani, tumaini, upendo, haya matatu, katika hayo lililo kuu ni upendo. Na kama hujui upendo wa kweli unaonekanaje, mtazame Kristo, kwa sababu msalaba haukuwa tu mahali Yesu alipokufa. Ulikuwa mahali Mungu alipoonyesha ulimwengu maana ya upendo. Hapo ndipo tunajifunza kwake. Naam, tafakari katika siku hii ya leo, nini maana ya upendo? Je, unao upendo? Na kama hauna, basi nenda mbele za Mungu umuombe Mungu akujalie upendo. Upendo huo ni muhimu kwa sababu una hatima ya uzima ule wa milele. Mungu akubariki sana. Mimi ni msimuliaji wako, ninaitwa William Charles. Bye.